Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangalatv. Karibu katika YouTube channel pendwa kabisa ya kimichezo. Tupo muda huu kuzungumza yaliyojiri ndani na nje ya nchi katika engo ya kimichezo. Tuna mengi ya kukwambia, tuna vingi vya kukueleza. Bila shaka katika mitandao ya kijamii tayari mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Young African baada ya kupoteza michezo miwili, mchezo uliochezwa nyumbani na mchezo waliocheza ugenini Algeria, mambo yamekuwa tofauti kabisa. Uongozi wa Yanga ukiweka wazi namna ambavyo kiongozi mkuu, hapa namzungumzia mdhamini ama boss wa klabu ya Yanga Khalid Saidi Muhammedi ameamua kuiacha timu hiyo na kuipa mkono wa kwaheri. Mimi niseme tu niko live kabisa na kiongozi mkubwa ndani ya klabu ya Young African. Yeye atakwenda kuthibitisha nini hasa chanzo cha haya yote mpaka GSM kuamua kunyanyua mikono. Karibu ndugu yangu Heli Muhammedi, tajiri wa klabu ya Yanga, moja ya mtu muhimu kweli kweli ndani ya uongozi wa Yanga. Karibu ndugu yangu.
Naam, asante sana. Kwa majina naitwa Heli Muhammad, ni kiongozi wa Da Young Africans. Ni kweli mheshimiwa ametangaza kujiuzuru na kuiacha rasmi Yanga kwa sababu tofauti tofauti. Cha kwanza, timu imekuwa na mwenendo mbaya sana. Performance ya wachezaji kikweli imepungua. Kama mnakumbuka tukianza mechi dhidi ya Tabora. Mechi dhidi ya Tabora ilikuwa ni mechi mbaya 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 kwa Da Young Africans. Sisi kama viongozi tulikaa tukazungumza, sababu ikawa inaonekana ni kocha. Kocha tukamtimua, lakini pamoja na kumtimua kocha bado timu ya Yanga inaendelea kufanya vibaya. Tulijipanga vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa. Nadhani mashabiki wanatambua kuwa Young Africans kwenye michuano ya kimataifa ilikuwa imejipanga kama msimu ulioisha, lakini kwa msimu huu imekuwa tofauti. Mechi ya kwanza tumepoteza nyumbani na kwa sababu zisizoeleweka.
Okay, samahani kidogo, nina swali langu ambalo naweza nikalisahau. Young African ilikuwa na kocha Gamondi, mambo yalikuwa yanakwenda vizuri, lakini Gamondi naweza kusema aliteleza. Nini hasa kilichowafanya Gamondi mumtoe kwa haraka na kumleta kocha mwingine aliyekuwa mkielewa kabisa mpo katika michuano mikubwa kwelikweli barani Afrika?
Na swala la Gamondi, kwanza kabisa mechi kama nilivyosema, mechi ya kwanza ni ya Tabora. Ile mechi baada ya kupoteza, kiukweli sisi kama viongozi ilituuma sana, kwa sababu timu kama Yanga, Yanga ni timu kubwa Afrika, timu kubwa Tanzania, inakuja kupoteza mabao matatu bila kuwa na sababu za msingi. Sisi kama kiongozi tulimuita Bwana Gamondi, tukakaa naye mezani na tukamuuliza sababu za yeye kupoteza mechi, lakini majibu yake hayakuturidhisha. Ndio maana tukaamua tumtimue, kwa sababu timu ya Yanga inahitaji mafanikio makubwa. Pale ilipofika inataka kufika juu na zaidi, kwa sababu sisi timu ya Yanga malengo yetu ni kufika hatua ya fainali katika michuano ya kimataifa.
Okay, uongozi wa Yanga ukishirikiana na mwalimu Gamondi ndio ambao walifanya usajili wa wachezaji ambao ndio hawa hawa wanatumika hivi sasa. Ukiangalia usajili wa mchezaji kama Clatous Chama akitokea Simba kuja Young African. Ukiangalia kama usajili wa mchezaji ambaye alitoka Azam FC moja kwa moja na kuja Young African. Nini haswa mliangalia katika nyanja hiyo ya usajili na sasa hivi Maneno yakiwa mengi kwelikweli kwa wachezaji, shutuma zikiwa nyingi kwelikweli. Amuoni kama kuna sehemu labda mliteleza katika usajili na hii ndiyo sababu ya nyinyi kuenda ndivyo sivyo?
Kwenye swala la usajili, yeye ni kama kocha alileta orodha ya wachezaji ambao anawahitaji, na sisi kama viongozi kupitia mipango yote ya kamati ya usajili tukasema haina shida, wachezaji wote ambao yeye aliwataka tulimletea. Kwa hiyo kusema kwamba sisi tumekosea kwenye swala la usajili, hapana, ile nilikuwa ni mapendekezo ya kocha, kwa sababu sisi kama viongozi hatuna majukumu ya kumpangia kocha mchezaji ambao sisi tunamtaka. Yeye kutokana na mfumo wake anaeleza kwamba mimi namhitaji mchezaji fulani, mchezaji fulani. Mfano kama Clatous Chota Chama alikuwa amempendekeza yeye mwenyewe kwamba mimi namuhitaji na nifanye naye kazi. Kwa hiyo kwenye swala la usajili sisi tulifata mapendekezo ya kocha.
Okay, kujitoa kwa GSM huoni kama anaiweka Yanga sehemu mbaya, ikizingatia Yanga ipo katika michuano mikubwa ya kimataifa? Yanga inajiandaa kwenda kucheza mchezo wake, naweza nikasema huu ndio mchezo tegemezi dhidi ya TP Mazembe. Namna gani mtakuwa kama kampuni mmekuwa labda mmewadhoofisha wachezaji, kwa maana kwamba mnaiacha Yanga katika kipindi kigumu kweli kweli?
Kwanza namba niseme kwamba mashabiki wa Yanga watambue kitu kimoja. Yanga ni kubwa kuliko GSM. Kwa sababu kabla ya GSM kulikuwa na wadhamini wengine tu na timu ilikuwa inaendeshwa vizuri. Kwa hiyo yeye swala la kusema kujiuzuru kwenye klabu ya Yanga sisi hatuwezi kumpangia, kwa sababu yeye mwenyewe ametoa sababu zake tofauti tofauti ambazo zingine hatuwezi kuzitaja mbele ya hadhara. Na sisi tuseme tu tutaendelea kuipambania Yanga, tutaendelea kupambana na niwatoe hofu mashabiki. Mechi dhidi ya TP Mazembe na imani tutapata ushindi.
Okay, mechi dhidi ya TP Mazembe na imani watapata ushindi. Huyo anaitwa Eri Mohamedi au mdau mkubwa, kiongozi wa ndani kabisa wa Young African. Tuna mengi ya kukwambia. Mangala TV tumejipanga kweli kweli kuelekea michuano ya kimataifa Young African dhidi ya TP Mazembe, Simba nao wakijiandaa kucheza mchezo wao wa kimataifa. Unaweza dondosha komenti yako hapo chini ukatuambia unapatikana ukiwa wapi ama unapatikana mkoa gani. Mimi niseme kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Asanteni kwa muda wenu, muda mwingine. Asante.